Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Didas TV na tuko moja katika bonge moja la dabi ambalo ni dabi la New York ambao watani wa jadi walikuwa wanapinzana siku ya leo, na niko na moja kati ya washabiki wa Tanganyika, of course ni brother yenu na mnaimuelewa vizuri. Kaka, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Ah, vizuri sana.
Au sio?
Okay.
Unyama?
Ah, sana.
Nafikiri kwamba wewe ni mshabiki mmoja kati ya shabiki wa Tanganyika kindakindaki, au sio?
Yaani sio shabiki tu.
Wewe ni damu.
Kamati.
Mwanakamati wa Tanganyika.
Ah, Tanganyika.
Kuhusiana na game ya leo, kwanza hongera sana, leo mmefanya vizuri.
Asante sana.
Yeah, na unahisi kwamba watani wenu walifanya kitu gani mpaka leo wakawa wameshindwa?
Kitu kilichosababisha hadi wapoteze game, walikuja na confidence ile watafunga mechi, walikuja na uhakika wa kufunga mechi,
Wakashindwa kuelewa nyinyi mmejipanga vipi?
Kwa hiyo sasa sisi kama Tanganyika tulijipanga, tulijua wapinzani wetu wamejipanga na wana confidence ile watafunga mechi tu. Kwa hiyo tukajipanga ili kukabiliana nao vizuri na tukabiliana nao vizuri na tukawafunga.
Sasa wewe labda wewe ni mwanasoka au wewe ni mshabiki?
Mimi mwanasoka tena sio shabiki, ni mwanakamati wa Tanganyika.
Unahisi labda watani wenu walifeli wapi mpaka goli mkawa mmeshinda siku ya leo?
Kujiamini zaidi.
Kujiamini.
E, walijiamini zaidi.
Unahisi labda ulikuwa ni upande wa defender, midfielder au striker?
Walijiamini zaidi sehemu zote zile, walijiamini zaidi, wako fiti kuzidi Tanganyika.
Wakajua kama hawa ni wadogo zetu tutawamudu.
Yeah, walijiamini zaidi.
Oh. Nafikiri kwamba siku ya leo mna shangwe kubwa sana, ameweza kufanikiwa kufunga watani wenu wa jadi na kila kitu.
Yaani nina furaha sana tena sana. Yaani nina furaha sana kwa sababu leo na furaha mbili. Yo. Tanganyika imefunga Mmbondo Buffalo, tena Barcelona imefunga Madrid. Kwa hiyo nina furaha mbili.
Hongera sana kwa siku ya leo. Asante sana kwa muda wako. Unaendeleaje?
Fresh kabisa.
Majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Unaitwa Musa.
Ya, ndo majina yangu haya.
Wewe ni mshabiki kati ya timu gani kati ya hizi mbili zilizoweza kupambana siku ya leo?
Wa Tanganyika damu.
Tanganyika.
Ya.
Okay, nafikiri kwamba hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante sana tena sana.
Unahisi kwamba mechi imeweza kufuzu dakika 90 au vipi?
Mechi tumecheza takriban dakika 78 kwa ufuatiliaji wangu ambao nimefuatilia. Kwa hiyo haikufika kwenye dakika 90 hapana.
Oh. Nafikiri kwamba shida itakuwa ilitokea kwa upande gani labda mpaka mechi kama imeharibika kwa usiku wa leo?
Shida ilitokea upande wa upinzani kama tulivyoona, kwa sababu mchezaji kumuumiza mwingine jambo la kawaida, na refari alikuwa tayari amekwisha kupiga filimbi ishara kwamba yule amefanya makosa, lakini matokeo yake ni kwamba yule jamaa aliyekuwa nje alikwenda kumshambulia mchezaji wa Tanganyika ambaye aliyefanya kile kitendo. Kwa hiyo ndio ilikuwa chanzo cha mpira kwenda kusimama.
Kwa unahisi kwamba hawa watu kwamba nyie mngewamudu sana usiku wa leo au vipi?
Tungewamudu vizuri sana, kwa sababu sio tu tungewamudu, tumewamudu kwa sababu tulikuwa tumewafunga. Na ukiangalia jinsi mpira ulivyoanza, walitupata bao la alfajiri. Na kawaida ya mpira ukipigwa bao la alfajiri lazima utavunjika nguvu, lakini Tanganyika hatuko hivyo. Tumejikaza mpaka kipindi cha kwanza, tumejitahidi, tumekuwa na moja moja kama ulivyoona peke yako. Tuliporudia uwanjani mara ya pili tumeongeza bao. Kwa hiyo tuna nguvu, tena tuna nguvu zaidi yao, na ishara ya wazi ni ambayo tumeiona hapa.
Asante sana.
Tumeongeza.
Asante sana. Ni kwamba siku ya leo ni kwamba mmewamudu, mmeweza kukomboa bao na mmeweza kuweka lingine kwa ubavu wenu nyie wenyewe.
Nasema kwamba tumewamudu vizuri sana kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama, kwa sababu wao ndio walianza kusawazisha sisi, lakini tumegomboa bao. Half time tumekuwa tuko moja moja. Tulivyorudi tena kipindi cha pili tumeongeza bao lingine la pili.
Ila uvumi unasemekana kwamba nyie mmetoka katika ubavu wao nyie, yani kama watoto wao, ndugu zao, ndugu zenu, wadogo zenu, yani kaka zenu.
Niseme kwamba hapo umefikia kwenye swali mwafaka ambalo nilikuwa nakusubiria uweze kufika hapo. Tuambie watu kwamba mpira sio vita, na kitu kikishaitwa ni timu. Yoyote mwenye kuwa na busara na akili timamu anajua nini maana ya timu. Timu ni muunganiko wa vitu ama watu, inakuja kuitwa timu. Kuna mimi, kuna wewe, kuna huyu, kuna yule, alafu tukiwa pamoja ndo inaitwa timu. Lakini yale ambayo yanayoendaka katika mji wetu huu yanakuwa sio mazuri kuwanasibisha baadhi ya watu na kabila fulani ama na jamii fulani, sio kweli. Na hata katika timu yetu ya Tanganyika hayo mambo hayapo. Hata ukiangalia wakija wageni kutoka Afrika, wakifika hapa usikia wanaambiwa wende Mmbondo.
Ndio timu ya Wabembe. Sio kweli. Unaona blaza? Kwa hiyo hayo mambo nimependelea kabisa kama ulivyo nani hilo swali, kwa sababu watu waweze kuelewa nini maana ya mpira. Watu wanatoka Ulaya wanakwenda Afrika, watu wanatoka Afrika wanakwenda Marekani, kutoka Marekani wanakwenda Ulaya. Kwa hiyo ndio maana ya mpira, ndio maana ya timu. Lakini ile kusema kwamba yeye ndio timu ya FC, hata mashabiki umeona mashabiki walivyokuwa wamejigawa. Wengi walikuwa upande wa Mbondo kwa sababu wanasema hii ndio timu yetu, kumbe sio hivyo, wanajidanganya. Mpira ni pote pote. Unaona? Watu wote ni jamii, sote tuko jamii moja. Kwa hiyo hiyo uvumi sio uvumi mzuri. Unakuwa ni uvumi wa kutaifisha baadhi ya timu zisiendelee mbele, lakini Mungu shahidi, tumeona na tena na before yaliwahi kutokea Mbondo na Kilimanjaro kama sijakosea. Tena waliaibika hivi hivi. Uongo kweli baba?
Ni kweli.
Ya, tena hivi waliaibika. So Mungu anajua kwamba anapenda tuwe pamoja. Mambo ya usijui udini, ukabila, mambo hayana nafasi katika jamii. Kwa hiyo Mbondo before walipigwa na Kilimanjaro, nafikiri wewe ulikuwepo kama sijakosea. Tena leo tena Mbondo amepigwa na Tanganyika kwa sababu gani?
Ya, nilikuwa.
Huwa wanatanguliza vitu ambavyo havina umuhimu na maslahi na umma wala na jamii. Kwa hiyo nafikiri mwenyewe umeona game imekwisha.
Asante sana, tunashukuru sana kwa muda wako kaka.
Okay, shukrani.
Haya, asante sana.